Kamanda wa Polisi Mkoa Alhamad Makame amesema watuhumiwa hao ni wakazi wa mkoa wa Rukwa.
Huko ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi, mkoa wa Katavi, walikamatwa watuhumiwa watatu ambao ni Deus Paul, miaka 52, mkulima na mkazi wa Sumbawanga. Wa pili Julius Selesele, miaka 44, huyu ni Mfipa na mkazi wa kijiji cha Itenka, na Aniseti Sadala, miaka 42, Mfipa, mkazi wa Nkasi, mkoa wa Rukwa, wakiwa na silaha moja aina ya gobore pamoja na magololi ya chuma, pembe moja ya idhaniwayo ya mnyama aina ya swala, shoka moja na kisu.
Pia jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 10 wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu ikiwemo uvunjaji nyumba na kuiba thamani za ndani, uporaji wa simu na pochi za wanawake.
Lilifanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 10 wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu wa uvunjaji wa nyumba na uporaji wa simu, mabegi ya mikononi ya wanawake na vitu vingine. Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa juu ya tuhuma za ushiriki wao katika matukio mbalimbali ya uhalifu yakiwemo hayo ya uvunjaji na uporaji, na mara baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili.
Na tukio jingine la kusikitisha ni kupoteza maisha kwa mtoto ajulikanaye kwa jina la Cosmas Abdalla Amani mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 6, baada ya kuzama kwenye maji wakati anaogelea na wenzake wawili kwenye mto Kasimba.
Majira saa 9:30 huko katika daraja la Kasimba, kata ya Ilembo, tarafa ya Msukumilo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Cosmas Abdalla Aman, miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Mwangaza hapa mjini Mpanda, ambaye pia ni mkazi wa mtaa wa Kichangani, alifariki dunia baada ya kuzama maji wakati akiwa anaogelea na wenzake wawili katika mto huo Kasimba. Watoto hao walikuwa wakiogelea ndani ya maji ya mto Kasimba baada ya kumaliza muda wao wa masomo na kuruhusiwa kurudi nyumbani kwao. Mwili wa marehemu umetambuliwa na wazazi wake na umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi, ukisubiri kufanyiwa uchunguzi na baadaye kukabidhiwa kwa taratibu za mazishi.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.